Koome na Chebukati, mahali muko muanze kukufa mapema mapema, sababu nyinyi ndio mmeleta hii mambo yote, mnaipa kura mkipea Ruto. Sasa hii Ruto ndo huyu, watoto wenu ndo wanatekwa nyara. Kama mtoto wa Attorney General anaweza tekwa nyara, na we Chebukati, wewe na kitumbo kikubwa na kipara kikubwa, wewe ndo ulichukua hizo kura zote ukapea Ruto, ndio Ruto alikuwa anakupea do. So sasa hii mahali huko unalalia pesa, sisi wa Kenya tukiwa tunaumia. Mimi nataka kuambia Wakenya, 207 kuna mtu alichoma watu kwa kanisa. Baada ya kuchoma watu kwa kanisa akakuja akasimama kiti na tukampea hiyo kiti. Kama alichoma watu kwa kanisa akiwa ndani ya kanisa, Sembuza akiwa saa hii venye ako mahali yako saa hii, si atatuchoma sisi wote?
Ah, alichoma watu wa kanisa.
Kama mtu anachoma watu kwa kanisa
Nani?
saa hii, mtu ako mahali yako saa hii, si atatuchoma sisi nchi mzima?
Nani alichoma?
Bwana we kama hujui nyamaza. Lakini jueni Mkenya ulikuwa hapa 207, kama labda ulizaliwa 208.
We 209 hapo.
Lakini sisi kama Wakenya wenye tulikuwa 207, ukiona watu wakichomewa kwa makanisa, na ukakuja ukasimama kitu ukapewa na Chebukati na Martha Koome, sababu ulikuwa unawalipa mshahara yenye ulikuwa unaipa. Saa hii vijana ndio hao wamejitokeza, umeanza kuwaua. Unataka tukuje State House ndio utufungie hapo ndani utunyonge. Sasa sisi State House hatukuji. Sawa? Kuja hapa Jacaranda tuambie mambo yako.
Huyu ni Gen Z. Ah.
Ukiwa hapa Jacaranda.
Ah, ah.
Na sisi ndio tunakualika, usikuja na magari, kuja kwa mguu.
Bwana, sisi sio Gen Z bwana.
Ukuje na mguu, usikujaribu kukuja na gari. Gari yako ya mwisho ikuwe bizenda.
Oh.
Mahali utakuja unakaa kwa chini kwa sakafu. Sisi ndio tunakaa kwa viti tukikuongelesha sababu umekuwa nyoka sijui ya wapi wewe. Bwana Ruto, kitu ya kwanza wacha kutravel sana. Kaa kwa ofisi ufanye kazi. Au mawaziri umeandika wafisadi, kwanza wakulishe kalamu. Anza na Linturi, aende nyumbani. Mtu ana bibi, umemweka kwa ofisi, anapata pesa mingi, ni kuhangaisha tu wamama kwa barabara.
Linturi ana bibi.
Linturi ana bibi, bibi alimtoroka.
Oh.
So Bwana Ruto, before tuache hii maandamano, Linturi avaa kanyake nje. Sasa hii mahindi hatutafuna hii mwaka sababu Linturi alituibia pesa yetu. Sisi tunaendelea kuandamana, tutaandamana mpaka siku ya mwisho. Ya pili, watu wa Mount Kenya, Uhuru alituambia huyu mtu ni nyoka, hatukumsikia.
Mada ni
Sasa hizi sisi tukae kando, watu wa Mount Kenya kwanza waandamane kidogo, tutakuja kuwajoin baadaye. Sababu hii sasa ina affect nyinyi zaidi.
Na speaker nani ama kuna swali?
Na
Baraza yetu ukifika niulize tu.
Wakenya wote next Tuesday tukienda maandamano, wale watakufa.
Sema niki, niki.
Tukienda maandamano,
Tuta, niko na yeye.
Usiwache kwenda tu, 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 toa niki, niki.
Tuta, niko na yeye.
Bwana Moshi, nipe time pia mimi niongee.
Bwana anaongelea watu wetu.
Nitakuja kuongea yako.
Tuta.
Wajala.
Tukienda maandamano, wale watakufa, tumeamua tutakufa.
Tutaenda.
Na wale tutafika hapo State House, tutafika.
Eh. Sisi tutafika.
Utafika wapi?
Ruto must go.
State House. State House tutafika.
Sawa, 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 sawa.
Nyinyi mnajua State House kweli ama mnaongea?
Habari yenu Afrika. Ni controller Nyamanduklu, mimi ndo acting na incoming MCA 2027. Nikiongelea leo nataka kuongelea kitu moja, Gen Z. Gen Z saa hii ukiangalia hii Kenya political situation yenye tumefika, ni Gen Z tunasukuma. Hii Kenya tangu Ruto akalie kiti.